Gilly Bonny Online TV.
Kazi ya upinzani ni kazi ya mateso sana, na kuna pesa chafu, ni kweli. Unaona vijana wanapiga kelele. Sasa John, unasema kama hizi fedha kwa nini hazikuonekana katika uchaguzi wa serikali ya mtaa? Mimi nilitweet nafikiri siku za hivi karibuni, nikasema kwamba waulizeni wanaowapa pesa wakati mna struggle kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji, walikuwa wapi wasiwape hizo pesa? Na hii ni hoja ya msingi kabisa ambayo inanifanya mimi nichukue side katika uchaguzi dhidi ya side nyingine, ya kwamba fedha hizi mimi siamini hata kama ni mtu binafsi anazitumia za kwake ama zinatoka nje ya chama, naamini kabisa kwamba lina malengo ya kukinunua chama, kwamba kwa nini chama hela hizi hawa commitment ya watu hawa haikuonekana katika struggle. Hilo nimesema kwenye maelezo yangu, lakini sasa wanatembea. Kwa mfano nafikiri Wenje anakaribia kumaliza nchi nzima, alikuwa Katavi, alikuwa wapi, alikuwa wapi, alikuwa wapi, alikuwa kila mahali, alifika mpaka Kigoma kule. Lakini huyu ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria, ambapo pengine kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa hakufanya hata movement ya majimbo 20 wakati wake. Maana yake ni nini? Ukiweza kuiumiza Chadema, mimi kwa mfano ni Rais Samia na serikali ya CCM pamoja na watu wa usalama, nikiweza kutumia bilioni 10 kuisambaratisha Chadema ama kuiwekea Chadema uongozi ambao ni dormant, nitatumia hiyo pesa kama watu wako tayari kununuliwa. Kwa sababu gani? Kampeni za CCM ili washinde uchaguzi kwa hali yao ilivyo mbaya mitaani, watahitaji budget ambayo not less than 200 billion. Yaani ukiongelea mabango, advertisement, hela kwa wabunge, kwa wanini. Ukichukua combination ya wabunge wote, let's say kila mbunge atatumia milioni 200 average. Ukachukua idadi ya wabunge wote, ukachukua kampeni ya makamu wa rais, ukachukua kampeni ya timu ya rais ya chini ya juu, ukachagua security details, huu uchaguzi CCM unaweza ukaenda over 100 billions. So wakitumia bilioni 5, bilioni 10 kuona chama strong cha opposition ambacho kitasababisha waende kwenye budget kubwa kumaliza, they will use it. Na ndio unajiuliza, mimi siwezi. Mimi siwezi. Yani mimi siwezi, na ndio maana sikugombania hata kugombania. Siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu tu kwamba hizi hela mtu atakwambia ni hela zake binafsi, lakini swala la msingi ni kwamba anaenda kuvuna nini? How do you spend maybe, mfano unatumiaje let's say milioni 200, milioni 100, milioni 50 kuwa mwenyekiti wa mkoa kwa kazi ambayo ina mshahara. Natolea mfano. Na mimi nimeona huko chini. Kwa John, mimi nawaza kama wewe. Lakini sasa swala mimi nikiwaza kama wewe kwenye siasa huwa kuna jambo watu wanasema hivi, leteni ushahidi. Kwenye siasa kunaga ushahidi kama wa daftari hivi. Kwenye siasa ni circumstantial tu. Circumstantial evidence. Kilichotokea pale jana kimeonekana, wa vijana wanakuja hawana posho, lakini wapo watu ambao wanawapa pesa pembeni. Hiyo ni rushwa, ni rushwa. Swali lingine umesema kama kinatoka nje ya chama, ndio sababu wale nawatilia mashaka kwamba wanafanya wajibu huu. Nimekuja kusema kwamba wasiungwe mkono katika harakati za kwa viongozi. Nimekuwa bold sana. Nimesema wasiungwe mkono na katika harakati hizi, na nikasema kabisa mimi ningekuwa na mamlaka ya juu kabisa, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa chama hiki. Nitasema sikuwa nataka kulijibu hili. Ulianza missions zilianza za kutuondoa kwenye nafasi za uongozi. Mimi, John Heche, Lissu na Wenje wakati huo akiwemo, pamoja na Msigwa. Ikawa serious, kaskazini ikawa inafanyika kila mahali. Heche wakati huo tumekubaliana kama team, kama brothers, kwamba Heche kagombanie Serengeti, Lema retain position yako, Lissu unaenda kwenye makamu, mwenyekiti aendelee hivi na hivi na hivi. Na tukasema tutasaidiana hii kazi. Naomba mnisikize kwa makini sana. Ikaanza mission ya kutuansiti. Mimi nikaiona kwangu hiyo mission, nikaiona kwangu. Nilivyoiona kwangu nikamwambia, kila nikipanga kazi ya chama inakuwa ngumu sana. Nikipanga kazi ya chama inakuwa ngumu sana. Nikipanga kazi ya chama anajipanga. Najipanga kuwa nani jamani? Kwenda mbinguni? Kujipanga kuwa nani?
Kila nikipanga na nikamwambia mwenyekiti, mwenyekiti, kazi zangu zinakuwa ngumu. Kama kuna maelekezo yote umetoa, hebu yaondoe hayo maelekezo. Akasema tutakutana tuongee. Haikufanikiwa. Baadaye mimi nikamwambia wenzangu tumuite mwenyekiti. Hata wakatengeneza grupu la WhatsApp, wakanitenga mimi kama homeboy. Sema huyu Mangi huyu atamwambia Mangi mwenzake. Na nikamwambia mwenyekiti hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, mimi napata mishale mingi. Na watu wanaongea vikao vya pembeni, wanaona mambo hayaendi sawa. Nikamwambia naomba tukutane. Wewe, mimi, Lissu. Wakaja Arusha kwangu. Nikafanya kikao, nikawaomba, huwezi kumuita mwenyekiti, unamuomba. Nikamwomba mwenyekiti, nikamwomba makamu Lissu, nikamwomba Wenje, nikamwomba Heche. Kila mtu akaja akaeleza pale mambo yake. Lissu akasema maneno haya baada ya kile kikao kuisha, na nukuu. Lissu akasema hivi, nashukuru kwa hichi kikao ambacho Mheshimiwa Lema umesababisha kitokee. Mwenyekiti, tunaona una shida, rekebisha hizo shida. Tunaona kama ulimi umekuwa kidogo soft. Wote sisi tunakutilia mashaka. Na mwenyekiti, kama utawakishia wewe uko genuine, mimi nikwambie fomu utakaogusa sitagusa. Haya maneno alimwambia tunakula chakula. Akamuuliza mwenyekiti, unataka Lema aondoke, Heche aondoke, Msigwa aondoke, mimi niondoke, nani akufanyie kampeni za urais? Baada ya yale maneno mimi nilimuita mwenyekiti nje. Kama mwenyekiti, Lissu akasema hivi, wewe na Msigwa mlinisaidia mimi kubeba damu kwenye ndege. Wakaenda Nairobi. Akasema nawaheshimu mwenyekiti, usiniumize, you are my brother. Nikamwita mwenyekiti nje nikamwambia hiyo commitment aliyofanya Lissu hapa ni kubwa sana. Kesho tukaribishe nyumbani kwako, tusimenti hii friendship. Tukaenda kwa mwenyekiti. Ile wazo lilikuwa la kwangu, mkutano niliita mimi. Tukala nyama, nikichaga kabisa ile kwamba mna commit kama covenant kwamba it's okay now we start as a fresh. Baada ya hapo tukatawanyika. Tutawanyika, mimi nikaona mambo yanaendelea, nikamwambia mwenyekiti, ninauona Tunduma huu msuguano wa Sugu na Msigwa unakipasua chama. Muondoe Msigwa, mwambie hivi, Msigwa, nitakuchagua kuwa mjumbe wa kamati kuu ama utafanya kazi pamoja. Kwa sababu Msigwa anaona una hasira naye sana, ana wasiwasi mpaka na kiti chake cha ubunge. Nilimwambia Dar es Salaam hapa. Baadaye nikamwambia maneno Tunduma, nikamwambia maneno Sumbawanga huko. Nikamwambia mwenyekiti, naona kuna shida huku. Nikamwambia basi mdanganye. Kabisa nilitumia neno, basi mwenyekiti mdanganye ili kusiwe na pressure Nyasa, chama kisikatike, alafu mpaka mwezi wa 3 mwezi wa 4 mambo yatakuwa me stabilize. Tusije tukapoteza na Iringa mjini. Akaniambia nalifanyia kazi. Hakulifanyia kazi. Naweza nikasema kwa sauti kubwa, uchaguzi wa Iringa wa Nyasa ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Msigwa ameonewa. Msigwa kaonewa. Naomba niweke kitu. Msigwa kaonewa.
Kaonewaje?
Uchaguzi ule ulifanyika kiuni ili Msigwa ashinde. Mimi na Msigwa ndio maana nilitweet nikamwambia brother, nitaungana na wewe siku sio nyingi. Na nilimwambia mwenyekiti nimeumia. Niliongea naye nikiwa, akaniambia vipi? Nikamwambia nimeumia kitu ambacho Msigwa kafanyiwa. Nina wasiwasi Msigwa ataondoka. Msigwa atafanya nini? Na mimi na Msigwa kilichoniumiza sio yeye kuondoka Chadema. Msigwa kuondoka Chadema, he was right 100%, ile pain aliyoipata. Kinachomuumiza mimi kwa Msigwa ni kwenda CCM. Yaani ugomvi wangu mimi na Msigwa sio kutoka Chadema. No, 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 no. Msigwa aliumizwa kwenye ule uchaguzi. Baadaye mimi nikaondoka. Sio salimia nilivyo nikiwa kule nikapigiwa simu nirudi, kuna operation kanda ya kaskazini. Nikamuomba mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, naomba muite Msigwa hapa. Muite Heche. Muite na Heche, Msigwa na Lissu. Mimi nitashuka kwenye helikopta. Kwenye hiyo operation ya kaskazini, zunguka na Heche na Msigwa kujenga bondi, kuonesha watu kwamba hatuna nini ugomvi.
Mwenyekiti aliniambia Heche anaweza akaja, Lissu nimekishaongea naye, lakini Msigwa sitaki kumuona na naomba umfikishie ujumbe. Na mimi kama mtumishi wa Bwana nikanyanyua simu, bro, utakiwi kuonekana. Msigwa akasema haya. Wakati huo Msigwa ameshaanguka, Heche akaanza kuwa anajipanga kuwa mgombea wa Serengeti. Na tumeshaanza kuwa peace. Heche siku moja akanipigia simu. Akaambia, Mangi, wewe na kaka yako mnatuseti, mnataka kutuondoa. Kaambia kwa nini? Kaambia mwenyekiti kampigia Bobu wangu simu. Anamwambia achukue fomu atanisapoti. Atamsapoti. Bobu wangu mimi kanipigia simu, mimi nikampigia na Bobu kumuuliza hilo swala. Aliponipigia nilivyo confirm ni kweli, nikampigia simu mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti naomba kuona. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Arusha. Nikamwambia nakuja Dar es Salaam. Nikapanda ndege nikaja Dar es Salaam. Nikamwambia mwenyekiti, hao watu wananiona kama mimi sio real. Wanaona kama mimi na wewe tuna deal. Kwa sababu tumekaa kwenye kikao tumekubaliana namna ya kukijenga chama na tuna human resources ndogo. Nikamwambia brand tulizonazo kwenye chama zimebaki chache sana, lazima tuziprotect. Akasema Heche analalamika ya kwamba umempigia simu Bobu Wangwe, Bobu Wangwe kampigia Heche kaka yake. Heche akasema, mwenyekiti akasema ni kweli nilimpigia Bobu. Nikamuuliza mwenyekiti, kama ulikuwa unatafuta mgombea wa Serengeti, mtu wa kwanza kufikiria kwamba angegombea angekuwa ni Bobu Wangwe ama ni Heche? Heche ni super brand, amekuwa mbunge, amekuwa diwani, amekuwa mwenyekiti wa vijana, amekuwa mjumbe wa kamati kuu. Nikamwambia nafikiri wanahisi kuna mpango, na mimi naona huo mpango kama kweli upo. Mwenyekiti, unaondoaje brandi zako zote ndani ya chama? Nikamwambia hata mimi naona siko salama. Baadaye tukaachana hiyo kitu. Mimi ndo nikawa nimeshakata shauri sifanye nini? Sigombani nafasi yoyote ndani ya chama. Lissu nikapigiwa simu mimi siku moja, niko Arusha, nimekaa. Nikamwambia Wenje anachukua fomu ya makamu mwenyekiti. Nikampigia mwenyekiti simu. Nikamwambia mwenyekiti, tumepunguza migogoro kwa kiasi kikubwa sana na sasa hivi iko CCM, wakati ile issue ya saga ya Kinana ile inaanza. Nikamwambia hebu mshauri Wenje asifanye hiyo press conference anayotaka kufanya kesho. Akifanya hiyo press conference italeta shida. Kabla hapo kwanza tukatengeza kikao kingine Arusha. Wakanipigia simu Wenje, Heche na Mheshimiwa Lissu na Msigwa. Tunaomba tukutane Arusha. Mheshimiwa, muite kaka yako. Na mimi nikamwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wanaamini kwamba mimi na wewe brothers na wanaamini unanisikiliza. Hebu naomba, hebu haya mambo yatilie maanani. Walivyokuja Arusha, Wenje hakuja Arusha. Nafikiri hapo ndo Wenje naye kidogo mambo yakaanza. Wenje hakuja Arusha. Na Wenje ndo alilalamika, akafanya mimi niite kikao. Tukaa pale tukaongea, Lissu akasema mbona nasikia kuna mpango wa mimi kuniondoa? Nafikiri katengenezwa group lingine. Unajua kuna ile unakuwa kwenye group, alafu watu wanaanzisha labda group B. Nikahisi. Kwa sababu nikawa nahisi kuna vitu sivielewi. Ndio maana sema niko kwenye wakati mgumu sana. Nikamwambia mwenyekiti, hao watu nilikuwa nakaa nao kikao hapa, wamekuja wanalalamika. Sasa siku Wenje anataka kutangaza kwamba anagombania makamu mwenyekiti, mimi nikampigia mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, Wenje kesho anafanya press conference Mwanza ya kuchukua fomu ya makamu mwenyekiti. Na wasiwasi tulionao, tunaona ule mpango ambao tunaosikia kwamba kuna mpango wa CCM wa ku-exit brand zote za chama, tunaona kama ni really. Mzuie Wenje. Na hapa kwa jina la Mungu, nikamwambia mzuie Wenje asifanye hicho kitu. Alafu tukutaneni da tuongee. Mwenyekiti akaniambia mpigie wewe. Nikampigia Wenje. Then tuliambiana hizo F words, yani mimi nilimpa hizo gangsters wewe. Nikamwambia wewe, acha upuuzi, acha hicho unachokifanya. Si demokrasia. Nikamwambia sawa, demokrasia katika chama cha harakati inapangiwa utaratibu wa kutokuharibu. Demokrasia ilikuwa na akili kuliko sisi. Acha hicho kitu unachotaka kufanya Wenje. Akasema nitafanya. Nikamrudia mwenyekiti. Mwenyekiti, Wenje amesema ataendelea, mimi na yeye tuko kwenye level moja ya uongozi, hebu mpigie wewe. Mwenyekiti anasema mpigie tena, nitamtafuta. Wenje kesho yake akafanya ile press. Lissu akapiga simu ya Lissu haipokelewi. Nikajua sasa mimi hapa hawa wananiona kama na snitch na watengeneza kuwamaliza, alafu labda chama nipewe mimi. Yaani mawazo yao yalianza kwa hivyo. Kabisa Heche alitania siku moja. Sasa Lema, Ama unataka chama wakuachie wewe, unataka kututoa sisi wote kabisa Lema. Umeona, alifanya kama jokes lakini alikuwa anatuma message, sio? Tukiwa kwenye process, Wenje akaanza kumove. Mheshimiwa Lissu akanipigia simu akaniambia, hao watu wamezamiria kunitoa, tuokoeni hiki chama. Kama mimi sifai, wewe hufai, Heche hafai, Msigwa hafai, kuna mpango ambao sio mzuri, tuokoeni hiki chama. Nikampigia mwenyekiti, nikampigia na katibu mkuu. Nikamwambia katibu mkuu, iteni retreat haraka, tukutane haraka. Lissu anataka kuchukua fomu ya mwenyekiti wa chama, anahisi ni muhimu sasa kwa sababu ni kama chama kimeuzwa. Katibu mkuu akasema hatuna hela ya retreat. Nikamwambia katibu mkuu, pigia wajumbe simu, wale ambao wataweza kujiaccommodate, wale ambao wataweza kujiaccommodate tufanye a quick fundraising, waje, ni muhimu. Lissu akichukua fomu kelele zitakuwa kubwa. Akaniambia una ushahidi huo? Nikamwambia ongea na Mheshimiwa Lissu. Nilipompigia katibu mkuu nikaona mara tatu nimeongea naye jambo hili. Tunakaribia mpaka mwisho wa uchaguzi, nikaongea naye katibu mkuu Mnyika. Nikampigia Boni. Nikamwambia Boni, uko karibu na mwenyekiti sana. Kaniambia hata wewe. Nikamwambia zamani mimi, sasa hivi wewe. Mwambie mwenyekiti Lissu anataka kuchukua fomu na Wenje anaendelea na hili jambo. Boni akanijibu hivi, hiyo Wenje sio, hiyo Wenje ni project ya serikali, sio project ya mwenyekiti, ila mwenyekiti anakuwa related tu kwenye kamati kuu inakuja mambo tuyaongee. Nikasema it's too late, iitwe kamati kuu ya dharura. Nikamwambia sababu hata mimi naona kuna kampango. Nikamwambia hata mimi naona kuna mpango. Nikampigia katibu mkuu, haikuitwa. Lissu akasema sichukui fomu kwa sababu yote ile, nachukua fomu kwa hiki chama, azama hiki chama ni kama kimetrade, na ndio sababu watu wote wanaondolewa, na ndio maana chama kinapangwa kilivyopangwa hivi kinavyopangwa. Mimi wakati huo nikakataa kabisa kushiriki hata GF. Nikamwambia Kigaila, alishtaki kwa mwenyekiti mbele ya kikao. Akaniambia Lema ashiriki kabisa kazi za uchaguzi. Nikamwambia acha wewe unajua, nikamwambia sishiriki makusudi, na ndio maana kwenye magrupu yote mimi nimeondoka. Nataka mfanye kazi yenu kwa amani, mpange network yenu kwa amani, msikigawe chama. Hiki chama ni kikubwa kuliko mimi. Nafanya makusudi na sitashiriki mpaka mwisho. Na sigombani. Sigombani kabisa. Kwa waambia, na nikawa natangaza sigombani, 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 sigombani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba baada ya Boni kuniambia hivyo, nikampigia katibu mkuu. Nikamwambia katibu mkuu tukutane mara moja. Na nikamwambia mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, Lissu akichukua fomu, kwa sababu imani ni kwamba sasa hivi ni kama inaone, nikamwambia hata mimi naona hivyo kwamba kuna mambo sielewi. Mambo mawili yatatokea. Aidha kukigawa chama hata kama atashindwa, ama kelele itakuwa ni kubwa. Nikamwambia Lissu alishasema anagombania makamu mwenyekiti, jamaa mmekumbuka? Alishasema anagombania makamu mwenyekiti. Sasa mwenyekiti mpango wa akasema mimi hachukue. Sasa Lissu kachukua fomu. Sasa ukiniuliza mimi swali nitakalojiuliza ni hili. Swali nitakalojiuliza ni hili. Tulishindwaje kusuluhisha mgogoro wa Nyasa? Yaani how dare kwamba tunaona Msigwa anafaa kupotea. How dare tunaona kwamba Msigwa anafaa kupotea. Yaani kwamba tunawezaje tukawa na mahusiano ya karibu na Halima Mdee na Esther Bulaya? Ama okay, labda niseme hivi. Unawezaje kwenye meza kuu mwenyekiti ukakaa na manaibu katibu wakuu wawili ambao wake zao ni wabunge 19 walioko bungeni, alafu Msigwa akawa that much dangerous? Yaani Kigaila mke wake yuko bungeni, Salum Mwalimu mke wake yuko bungeni. Yaani kwenye chama chetu kwenye meza kuu. Kwenye meza kuu. Mimi niliongea hiyo Mtwara, nyie mjiuzuru nyie. Nyie mjiuzuru, msitupe ugumu wa maisha. Yaani haiwezekani wale ndio wanaandaa nyaraka za ushahidi wa kwenda mahakamani dhidi ya wake zao. Yaani protocol inagoma. Protocol inagoma. Yaani mimi na hapa mimi naandaa ushahidi wa kumfunga Neema mke wangu. Alafu naleta hizo nyaraka. Nikamwambia mwenye, niliwaambia jamani hao watoke hao. Wako kwenye payroll hao. Nilisema hao watoke hao.
Nikamwambia nyinyi mkiwa nafikiria vizuri mnajiuzuru, mfanye kazi yetu kwa rahisi, kwa sababu yani inawezekanaje Salum Mwalimu na Benson Kigaila akawa meza kuu alafu tukashindwa kumkonsili Msigwa? Yani mnafikiria nini? Yani ukiwaza kwa kina kwamba hawa wake zao ni kati ya wabunge 19 na hawa ni secretariat wanaandaa nyaraka za kwenda mahakamani, wake zao hawa ni wabunge. Inawezekanaje mbunge Msigwa ambaye mmekorofishana kwa maneno maneno tu ambayo pengine hayana maana, mnashindwa kupatana, alafu Halima Mdee na wenzake ambao wanakipeleka chama mahakamani wanakuwa kwenye pati yako ya mwaka mpya kufunga mwaka?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.